Huyu ni Mama Samueli, mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam, ambaye kazi yake ni kuuza mahindi ya kuchemsha. Mama Samueli ana changamoto ya mtoto wake wa kiume Samuel ambaye ana shida ya ulemavu. Kutoka Mbagala Zakhem hadi Mawasiliano ambapo ndipo lilipo soko la mahindi, Mama Samueli anafata mahindi huku akiwa na mwanaye mgongoni ambaye ana tatizo la ulemavu. Karibu katika ripoti kamili kutoka Faza Families Media, tumsikie Mama Samueli akitueleza historia ya maisha yake.
Mtoto huyu nyuma kipindi yupo na baba yake, yani nilikuwa namhudumia muda, yani muda wote, akili yangu yote, mawazo yangu yote nahamia kwa huyu mtoto. Nikiamka kila siku nampeleka hospitali, nampeleka kwenye mazoezi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kasoro Jumamosi na Jumapili ndo alikuwa anapumzika. Baba yake alivyokuwa amekata tamaa, alivyokimbia kutokana na changamoto ya mtoto ulemavu, na mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto kidogo. Nilivyojifungua huyu mtoto nilikuwa naumwa, nilikuwa na moyo mkubwa, nikawa naumwa na kifua. Kwa hiyo baba yake akakata tamaa, alivyoona mazingira ya mtoto magumu, na mimi mwenyewe hali yangu ndo kama hivyo, akahisi kama nitafanyaje, nitakufa.
Naam, mtazamaji wa Faza Media, leo hii tupo Mbagala jijini Dar es Salaam kuja kuonana na Mama Samueli ambaye anajishughulisha na shughuli za kuuza mahindi huku akiwa na kijana wake ama mtoto wake anayefahamika kwa jina la Samuel ambaye ni mlemavu. Na hapa tupo naye ili aweze kutueleza hali halisi na historia ya maisha ya mtoto wake mpaka hapa alipofikia. Karibu.
Naitwa Sofia Daim Luambano, mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma. Mtoto huyu nyuma kipindi yupo na baba yake, yani nilikuwa namhudumia muda, yani muda wote, akili yangu yote, mawazo yangu yote nahamia kwa huyu mtoto. Nikiamka kila siku nampeleka hospitali, nampeleka kwenye mazoezi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kasoro Jumamosi na Jumapili ndo alikuwa anapumzika. Baba yake alivyokuwa amekata tamaa, alivyokimbia kutokana na changamoto ya mtoto ulemavu, na mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto kidogo. Nilivyojifungua huyu mtoto nilikuwa naumwa, nilikuwa na moyo mkubwa, nikawa naumwa na kifua. Kwa hiyo baba yake akakata tamaa, alivyoona mazingira ya mtoto magumu, na mimi mwenyewe hali yangu ndo kama hivyo, akahisi kama nitafanyaje, nitakufa. Akaamua kukimbia. Alivyokimbia akaenda huko kwao, huko sijui Mbeya huko, maana nasikia kama yupo Malawi, sijui Mbeya, hata sijui. Kwa hiyo mimi nilivyoumwa, nilivyopona, mama yangu mzazi alikuwa hai, alikuwa hajafa. Tulikuwa tunashirikiana, tunamsaidia huyo mtoto, tunaenda Muhimbili nini. Bahati mbaya mamangu akawa ameumwa kama miaka 4 iliyopita, akawa ametangulia mbele za haki. Asante. Kwa hiyo mimi nikaanza kujishughulisha na biashara ya mahindi. Najishughulisha biashara ya mahindi. Yaani nisipotoka mwenyewe kwenda kwenye mahindi, mtoto hawezi kula. Hapo hapo nashinda kujichanganya, yani kwenda hospitali, kwenda kwenye biashara. Yaani kipato ninachopata ni kidogo, na mazoezi nilishaacha. Maana huyu mtoto kipindi cha nyuma alivyokuwa anaenda kila siku, maendeleo yake yalikuwa mazuri, kipindi anahudhuria vizuri mazoezi.
Kutoka Mbagala Zakhem hadi Mawasiliano ambapo ndipo lilipo soko la mahindi, Mama Samueli anafata mahindi huku akiwa na mwanaye mgongoni ambaye ana tatizo la ulemavu.
Nilikuwa nikimkalisha hivi, kuna muda anakaa chini mwenyewe. Kuna picha zingine nimempiga, zingine nimemkalisha akiwa amekaa. Nilivyokuwa tumeacha mazoezi, mtoto amerudi nyuma, na kama hivyo anazidi kukakamaa, mikono yake kama hivi mnavyoiona. Kwa hiyo anazidi hali yake kuwa mbaya, anazidi kurudi nyuma. Ana miaka 10 sasa hivi hakai wala haongei.
Sawa. Na kipindi hicho mumeo mlivyokuwa mnakaa wote, ulikuwa anajishughulisha na shughuli yoyote ama alikuwa anapambana na mwanaume?
Kipindi mimi nakaa na mume wangu, yeye alikuwa anajishughulisha, mimi nakaa tu kwa ajili ya kumwangalia mtoto. Kwa hiyo ndio maana maendeleo yake yalikuwa mazuri. Kwa sasa nashindwa hata Muhimbili kwenye tukienda, mabadiliko sasa hivi yamebadilika, mambo ya nyuma na sasa hivi tofauti. Nyuma ukitaka bima ya mtoto unakatiwa labda 50,400. Sasa hivi watoto hawa walemavu ukilipa 360,000 ukikata bima, ukienda Muhimbili huduma ya mazoezi hapati. Vitu vingi anakuwa anavilipia.
Sawa. Na vipi kwa upande wa ndugu ama jamii inayokuzunguka? Je, wamesha Kukuunga mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama kumchukua mtoto kwenda labda kukupa kitu kumpeleka katika mazoezi? Vipi kuhusiana na jamii inayokuzunguka?
Yaani kuhusu ndugu zangu, kila mtu anasema sasa hivi kila mtu anaangalia mambo yake, kila mtu na familia yake. Sina yani kitu chochote labda cha mazoezi au hata labda alitakiwa awe na wheelchair, hana wheelchair. Muda mwingi anakuwa anatumia kulala, maana kukaa hakai. Ndio hivyo na Muhimbili kwenyewe sasa hivi hata nilikuwa naenda muda mwingine hata kwa mwezi mara moja. Sasa hivi siendi. Hiyo bima ya 360,000 nimeshindwa, na wanasema bima nzuri ikitaka mtoto ahudumiwe vizuri unakata bima ya 800,000. Hapa nilipo najitegemea mwenyewe kwa kodi, nijitegemee mtoto anatakiwa ale na kula kwake. Mara nyingi asipotumia maziwa anakuwa anaumwa. Kwa hiyo anatakiwa maziwa kila siku na chakula, yani anatakiwa kule Muhimbili wasema apate chakula kwa siku mara 5. Lakini kutokana na mazingira apati hivyo la kaa zote.
Vipi kuhusu baba wa Samueli? Mama Samueli hapa anatujuza kwamba mme wake ambaye ni baba Samuel alimkimbia mwanaye baada ya kuona ana shida ya ulemavu. Ni changamoto zipi ambazo ulizipitia pale baada ya baba wa mtoto kutoweka ama kukuacha na mtoto mdogo namna hii? Ni hatua zipi ulizochukua na ni changamoto zipi ulizopitia hapa katikati?
Changamoto nilizopitia, nilivyoachwa na babake huyo, nilienda kukaa kwa dadangu. Nilivyoenda kule kukaa kwa dadangu nimekaa sijui miezi miwili ile. Yaani naona dadangu kama alinichoka kutokana na mazingira yangu. Alimtuma mwanae, alikuja pale akawa amenitukana matusi makubwa. Akaniambia niondoke. Niondoke kutokana na nini? Nisiwezi kuishi pale kwao, mimi pale sio kwetu. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka. Nilivyoondoka nikawa nimejihangaisha, nikapata chumba nikapanga. Na hata hivyo siku za nyuma kuna sehemu nilikuwa nakaa hapo mbele. Sasa nilikuwa nimesafiri nimeenda kijijini, nilivyorudi mwenye nyumba alikuwa anataka hela ya kodi. Nikawa hela ya kodi sina. Akaniambia kama yeye, kama mimi nina shida na yeye ana shida vile vile. Kwa hiyo nimwachie chumba, yeye ana ratiba zake. Ndio kidogo baba mwenye nyumba alikuwa amesikia taarifa zangu. Ndio chumba hiki kilikuwa hakina mtu, akaniambia nije nikae mpaka mambo atakapokuwa vizuri nitaanza kumlipa.
Sawa, tungemweka mtoto vizuri ili maiki isije kumuumiza. Na ni changamoto zipi ambazo zinakufuata pale ambapo unafuata mahindi sokoni? Maana kutoka Mbagala mpaka Mawasiliano ni safari ndefu kidogo. Vipi kutokana na upande wa nauli, na mahindi yanakupa faida gani? Na unaweza vipi kumanage hiyo hela kumlisha mtoto, kuvaa na kila kitu kinachokuhusu wewe mwenyewe?
Yaani changamoto ambayo napata kwenye mahindi sana sana kipindi hiki cha jua, ukitaka mahindi mawasiliano upate mahindi mazuri, huwa naamka saa 8:30. Nikiamka saa 8:30 najiandaa, ikifika saa 9 kamili naondoka, naenda kule na mtoto. Nikija kule mahindi ninayechukua mimi anakaa foreni. Kwa hiyo tunakaa foreni pale unasubiri. Ukishapata mahindi, nikifika muda mwingine rangi 3 nikishuka kwenye gari nambeba na mtoto nakuja mpaka huku. Kwa hiyo changamoto nyingine ninayopitia mtoto nikimbeba, yani mgongo unaniuma sana. Maana siku za nyuma nilishaumwa ugonjwa wa moyo, niliumwa na kifua kikuu. Waliniambia nisifanye kazi ngumu kutokana na mazingira, lakini siwezi kuacha kufanya kazi ngumu. Yaani najisikia vibaya nikiwaona wenzangu wanachukua watoto, wanawabeba wanaenda nao Kariakoo. Wanawatafutia kigari wanaweka Kariakoo, labda wanaweka sehemu center za watu, wanamweka mtoto kwenye jua kuanzia asubuhi mpaka jua linazama kwa ajili ya kuomba. Yaani mimi najisikia vibaya sana nikiwaona watu wa design, roho inaniuma sana. Yaani naona watoto wanawatesa sana. Maana mwingine anakuwa na mtoto kama huyu anakuwa kama ndo chumio. Hataki kufanya kazi, anaenda huko anaomba. Wengine anakuaga hapa ananifuata ananiambia, dada, twende Kariakoo, mbona nani unapata shida na huyo mtoto? Tungeenda kule Kariakoo ungekuwa tu unapata hela vizuri. Tena Ijumaa sijui kuna msikiti wa Bakhresa huko Kariakoo sijui wapi. Anagawa bahasha za hela. Unaweza ukabahatika ukapata na wewe hela. Mimi naambia mimi siwezi kwenda. Kwa vile Mungu amenipa afya nitahangaika hivyo hivyo, nikishindwa kabisa nitatafuta watu wanisaidie.
Uchungu anaupata Mama Samueli ni kwamba yapo magumu anayopitia, kwani watu wengi huwa hawanunui mahindi yake kwa sababu ya ulemavu wa mwanae. Kwa lugha nyepesi unaweza sema kuwa wanamnyanyapaa. Sawa. Na ni mtaji upi ambao ulianza nao kufanya biashara ya mahindi? Ni kiasi gani?
Yaani mimi kwa sasa hivi sina mtaji.
Mwanzo ulivyoanza biashara ya mahindi ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Yaani mwanzo nilianza biashara mahindi, mtaji wangu ulikuwa shilingi 5,000. Yaani ile 5,000 labda naweza nikachukua mahindi labda muda mwingine 13 au 20. Changamoto ninayopitia kwa mfano huyu mtoto huyu, nikiwa sina mtu wa kumwachia, nikimbeba watu hawataki kununua mahindi. Mtu anakuangalia anakuambia, mwingine anakuambia dada, mahindi yako nayataka, lakini siwezi kununua mtoto wako jinsi alivyo. Wengine wananionea huruma, anakuambia mimi mahindi yako sitaki, ila shika hii 2,000 ununue angalau hata matunda. Kwa hiyo ndo anafanya hivyo. Nilikuwa nachukua mahindi 15 au 13, nazunguka mpaka jua linazama.
Ni kama wanamnyanyapaa mtoto.
Mahindi hayajaisha. Mahindi hayajaisha. Kwa hiyo narudi nakuwa nimechoka. Kwa hiyo sasa hivi kinachonisaidia kidogo, nauza kidogo. Majirani zangu kwa mfano wakiwepo hivi muda mwingine namuacha. Kuna muda mwingine babake alivyokuwa amekimbia hapa, kuna mwanaume nilikuwa nimempata. Huyo mwanaume yuko hapa. Lakini huyo mwanaume changamoto yake, mtoto anampenda tu vizuri. Anakaa naye vizuri. Kwa mfano nikienda kwenye mahindi hata kama sijampa kula, nikimwachia ila anapika, anamlisha chakula, anamuogesha vizuri hata kama amejisaidia, anamsafisha. Lakini changamoto yake kwa mfano mimi naumwa, ina maana yani ajali chochote, mtoto akiumwa nitajua mimi mwenyewe, na hata kama nikijisikia yani nimechoka siwezi kupumzika. Yeye hata akipata hela yake anapenda sana kunywa pombe. Kwa hiyo hela yake sipigii mahesabu.
Kwa sasa vipi na wewe mwanaume bado mpo ama ameshaondoka naye?
Yaani yule mwanaume yupo. Yaani kuna kipindi hivi nakuwa nachoka nasema labda nimfukuze. Lakini kuna kipindi nakuwa na uhitaji, yani mwanangu akae na mtu. Kama msimu wa mvua unaweza ukaja, mvua zinanyesha, natembeza mahindi mitaani na mtoto muda mwingine analoa mvua. Kuna kipindi nilimfukuza, baadaye nilipoona mwanangu anapata shida, nikaenda kumuomba tena arudi kwa ajili ya kunisaidia mtoto.
Sawa sawa. Kwa upande wa mtoto anamwangalia vizuri, lakini kwa upande wa matumizi mengine ya ndani hashughuliki.
Ndio.
Sawa. Na mahindi anakupa mtaji upi kwa sasa ukiachana na kipindi cha nyuma watu walivyokuwa wanamsema mtoto? Kwa sasa unaangalia kwa upande wa hali ya soko lako ipoje?
Yaani kwa sasa siwezi kusema labda nina msingi. Sasa hizi nimeshakuwa mwenyeji sokoni. Naweza nikaenda kule sokoni sina hela, natafuta tu nauli. Nikija kule nakopa mahindi. Nikishakopa nakuja nauza. Natoa kama nimepata 3,000 kama 4,000 ndo ya kwangu. Ile ya juu yote inayozidi nawapelekea wenyewe.
Hakika uchungu wa mwana aujuae mzazi, na hii inadhihirisha wazi kwa shujaa huyu Mama Samueli, ambapo kila kukicha anapambana huku na kule kutafuta riziki ya kula yeye na mwanae ambaye ana shida ya ulemavu. Sawa. Na ombi lako moja kwa mwananchi yoyote anayekutazama na ombi lako kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ili hata akiona kwa kuwa nani pia ni mwanamke anaweza akakuwezesha kivyovyote vile.
Ombi langu mimi kwa Watanzania wenzangu, nilikuwa naomba msaada. Yaani sifurahi sana mazingira ya mwanangu jinsi alivyo. Sasa hivi ana miaka 10 ndio yupo kama hivyo. Na siku zinavyozidi kwenda mtoto anazidi kukua. Kuna muda najiuliza leo hii natembeza mahindi mtoto nawaachia watu. Itafikia stage mtoto watu watakuwa hawataki kukaa naye. Maana kuna mwingine yupo anaweza akakubali anataka kukaa naye, mwingine anakataa. Mwingine hata ukimwambia niangalizie mtoto naenda gengeni anakuwa anakataa. Atavyokuwa umri wake mkubwa najiuliza nitafanya kazi gani? Je, mwanangu nitamwachia nani? Je, mwanangu nitavyokuwa nazunguka, je, nitakuwa namfungia ndani au itakuwaje? Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu wa Tanzania wenzangu, kwanza nilikuwa naomba mwanangu yoyote anayenisikia, nilikuwa nahitaji msaada wenu. Msaada kwanza wa kwanza nilikuwa naomba mwanangu aendelee na huduma za hospitali. Yaani niendelee kwenda Muhimbili. Huyu mtoto ina maana nikimhudumia vizuri huko mbele anaweza akawa hata msaada kwangu nikimlea vizuri.
Na kitu kinginecho, yani nilikuwa naomba kama kuna wadhamini labda wananisikia, kuna watu ambao wanaguswa na haya ninayoongea, wajitolee nipate bima mwanangu aende hospitali, awe anakula mwanangu kama watoto wengine. Na kinginecho, sina sehemu ya kuishi. Mtoto huyu anakuwa, leo hii niko hapa nimehifadhiwa na huyu baba. Anavyozidi kukua, kuna nyumba zingine naona watu wengine wanakuwa nini, hawataki. Nishakaa nyumba nyingi, wengine wanakuwa hawapendi, labda wakimuona mwanao amejisaidia. Maana huyo sasa hivi akijisaidia kama mtu mzima, kinyesi chake kinanuka kama mkubwa, wanakuwa wanajisikia vibaya. Kwa hiyo mtu mara ya kwanza anaweza kupokea, anakwambia njoo, njoo ukae, baadaye akiona mazingira yako, baadaye anakwambia kodi yako ikiisha dada, tafuta chumba sehemu nyingine. Kwa hiyo nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba msaada kwanza sehemu ya kuishi nipate. Sitaweza kuishi na mtoto akiwa na hali kama hii kwenye nyumba za kupanga mpaka ukubwani. Nipate sehemu ya kuishi na nipate biashara ile ambayo ya kutulia na mtoto. Yaani muda mwingi niwe natumia kumwangalia mtoto. Yaani muda mwingine najisikia vibaya, huyu mtoto inatakiwa jinsi alivyo hivi, nimfanyie hata mazoezi angalau ya kukaa namkalisha.
Sawa. Na ni biashara gani ambayo ukipewa unaweza kuifanya?
Yaani mimi biashara ambayo nikipewa naweza kufanya, yaani hata nikipata tu nikafungua labda genge duka, naweza kufanya, natulia pale na mtoto, nikauza mkaa, yaani kama kiduka fulani vina vitu vingine vingine ambavyo najua muda mwingi nakaa na mtoto namwangalia.
Sawa, usijali.
Maana sasa hivi ninavyouza mahindi biashara ni ngumu. Naweza nikatoka saa 10 mpaka saa 4, kama jana nimerudi saa 5. Kwa hiyo mtoto unamkuta ni muda mwingine anajisikia vibaya. Watoto wengi usiku wanakuwa na mama zao, mimi muda mwingi kutwa nzima mwanangu namwacha peke yake. Huduma nyingi mwanangu anazikosa kutokana na mazingira. Kama hivyo kula hali vizuri, kipato changu ni kidogo. Asipokula kama maziwa akikosa anatokwa vidonda mdomoni. Vidonda vikizidi anakuwa anavimba, anajaa, baadaye analazwa Muhimbili. Kwa hiyo nilikuwa naomba angalau hata na maziwa naye angekuwa anapata kila siku.
Mtazamaji wa Faza Media, hakika inasikitisha sana. Huyu ni mama ama tuseme ni mwanamke mwenzetu. Hivyo ukiguswa na tatizo hili unaweza kumsaidia kupitia namba tulizoweka hapo chini ili aweze kumuinua kiuchumi na kiafya mtoto wake ama mdogo wetu Samuel ambaye ana matatizo ya ulemavu. Lakini tuseme alizaliwa nao mpaka sasa ana miaka 10, si ndio mama? Ana miaka 10. Hivyo basi tungependa kuweza kuona ushirikiano wenu ili tuweze kumsaidia mama huyu. Ana matatizo kweli, na hivyo tuseme asante, kwa heri.